Kwa faida ya watazamaji aweze kujitambulisha jina lake, lakini pia ni kwa nini ameweza kufika maeneo haya. Mzee, kwanza shikamoo.
Marahaba za leo.
Naomba ujitambulishe jina lako ili kwa faida ya watazamaji waweze kujua.
Ni Msoma.
Selemani?
Msoma.
Okay, labda anaweza kutuambia labda ni kitu gani ambacho kimekusukuma zaidi hadi umeweza kufika katika eneo hili?
Mimi kimenisukuma kwanza ni kiongozi wa chama.
Okay.
Nimekaribishwa na mheshimiwa diwani.
Okay.
Ili kusudi tuwe pamoja, nione utendaji wake katika ilani ya uchaguzi wa chama chetu cha Mapinduzi.
Okay.
Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha mwenyekiti wa serikali ya mtaa anawajibika kiasi gani na mheshimiwa diwani anawajibika kiasi gani katika kazi za kujitolea kwa wananchi.
Okay.
Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kutimiza ilani ya uchaguzi ya chama chetu cha Mapinduzi.
Okay.
Kwa hiyo hamna shida, nipo kwa ajili ya kutekeleza kazi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa, lakini pia nataka uniambie kitu kimoja kwa sababu hii kitu ambacho tunakiona hapa mbele yetu ni jitihada za wananchi au ni wakazi wa maeneo haya. Kwako wewe hii inaleta taswira gani?
Kwanza kujitolea ni wajibu kwa wananchi na ndio utamaduni wetu watu wa Kigogo Fresh A.
Okay.
Sisi tumejaribu kujitolea katika maeneo mengi, mojawapo kama hapa na maeneo mengine yako kule mbele. Kuna vivuko vingine vya watoto wadogo viko kule mbele, unaona. Kwa hiyo wajibu wangu kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni kushawishi wanachama wenzangu kushirikiana pamoja na wananchi ili kusudi tuweze kujitolea kwa ajili ya kuisaidia serikali.
Okay.
Ndio.
Kwako wewe sasa nataka uniambie Frank Mang'ati ni kiongozi wa aina gani?
Mwajibikaji.
Okay.
Ni kijana wangu na nimemlea.
Okay.
Nimemtengeneza.
Okay.
Na matunda yake mtayaona.
Okay.